Mvutano mkali wa kimtazamo pamoja na siasa umeibuka baina ya viongozi wa serikali ya kijiji cha Gendaham kata ya Dinamu pamoja na viongozi na wananchi wa vijiji vya Guye kata ya Gidimu wilaya ya Mbulu juu ya mgogoro wa mpaka wa maeneo hayo ambayo umedumu kwa zaidi ya miaka 43, huku ukielezwa kusababisha umwagaji wa damu kutokana na mapigano baina ya wananchi wanaopigania eneo la mpaka unaotenganisha kata hizo mbili. Mwanahabari wetu Elia Kimani yupo Mbulu kufuatilia zaidi.
Achilia mbali migogoro mbalimbali zaidi ya 360 zilizokwisha tatuliwa na uongozi wa wilaya hii chini ya mkuu wa wilaya Celestino Mufuga, mgogoro baina ya kata hizi mbili za Dinamu pamoja na kata ya Gidimu sasa una umri wa miaka 43 licha ya kuwahi kujaribu kutatuliwa na wakuu wa wilaya zaidi ya watano ambao wamewahi kuongoza wilaya ya Mbulu, lakini hadi leo hii bado unaendelea kufukuta na kuathiri shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo elimu kwa kipindi chote, kama ambavyo wananchi hawa wanabainisha na kumwomba mkuu wa wilaya hii wa sasa kuharakisha mrejesho wa kumaliza mgogoro huu.
Hili jambo lilikuwa limeleta vurugu kubwa sana katika nchi yetu, katika kijiji chetu. Kijiji cha Guye pamoja na kijiji cha Diomati. Wakaanza kupigana wale watu mpaka wakamwagana damu. Baada ya pale, mheshimiwa, nadhani kutoka mwaka 74 mpaka leo hii inamaanisha kwamba nyinyi kama sisi watoto ambao tumezaliwa na wazazi hawa mnaturitisha tuseme migogoro. Kwa sababu gani? Baada ya watu wengine ambao hawajazaliwa toka mwaka 74 leo umekuwa wazee. Na sasa hivi tumeinuka, tunakuta migogoro bado haijatatuliwa. Naomba tuahidi kwamba muda tarehe ngapi au baada ya mwezi mmoja, wiki moja, najua ni chache sana. Nadhani hii shule sasa hivi ndugu zetu, mimi naumia sana kwa sababu mimi mwenyewe nilisomea hapa. Tulisomea tukiwa tumegeuzana migongo. Angalia, mwalimu anafundisha Kiingereza, wewe unafundisha sayansi. Elimu itapitia wapi?
Issue hapa ni eneo la utawala. Watu wanataka wamiliki eneo hili, hasa uongozi wa Gidimu wanataka wamiliki ile shule ili waweze kupata manufaa kwa ajili ya kusaidika kwa watoto wao kusoma pale. Ingawa si hatujawazuia watoto wao kusoma, mpaka sasa hivi wanasoma pale, lakini issue kubwa ni wao wanaamua kutaka mpaka ubaki barabara kwa sababu ya ushawishi uliokuwepo huko nyuma kwamba mpaka uwe barabara.
Celestinus Mbalimwili Mufuga yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Mbulu, ambapo na yeye anatoa mtizamo wake wa namna atakavyoshughulika na mgogoro huu na kuumaliza mara moja.
Tutafanya maamuzi yaliyo sahihi bila kumuonea aibu mtu. Na mimi nimeshaona mgogoro huu upo kwa viongozi. Ninyi wananchi hamna mgogoro. Huu mpaka wa barabara usituchanganye. Ninaomba tuchangie maendeleo.
Kutoka hapa katika eneo la Gidimu wilaya Mbulu mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.
Asante sana Elia. Na mtazamaji, kabla